Mheshimiwa mgeni rasmi, dhumuni la kampeni hii ni pamoja na mada zitakazotolewa inalenga kuwatahadharisha wanafunzi wanachuo wapya juu ya kuiga tabia ambazo hazina tija kwao na kwa taifa kutoka kwa wenzao ambao watawakuta vyuoni, shuleni, kujenga taifa litakokuwa na kizazi chenye maadili na raia wema wanaojitambua. Hivyo, ili kufikia malengo hayo, ni muhimu kuambia juu ya mambo mbalimbali yasiyofaa ambayo wengi huiga na kisha kuharibiwa na dunia, mwisho wake kuharibu kesho yao. Kama unavyotambua Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki iliyopita tulikuwa na ile kampeni kule, mtoto wa leo Samia wa kesho. Kwa hiyo tunatambua kupitia kampeni hii itawasaidia ili kufikia malengo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii utakayoizindua leo tarehe 7 mwezi wa 10 2024 mkoa wetu wa Tanga, awamu ya kwanza inatarajia kuhitimishwa kitaifa mwezi wa pili 2025. Matarajio yetu baada ya kuhitimisha awamu hii ni kuona watoto vijana wanaanza masomo ya sekondari na vyuo, watakuwa wamepata uelewa wa dhana nzima ya kujitambua, watakuwa na uwezo wa kutambua tabia hatarishi na kuachana nazo.
Maadili ni jambo ambalo ni lazima tulitilie mkazo. Leo hii watoto wanapewa simu, katika zile simu, na wamesema hapa katika michezo yao wenyewe, simu mtoto anaenda anaangalia tena, anaenda kujifungia sehemu yake, mzazi ajui anaenda kuingia katika programu gani. Baadaye watoto wanajifunza mambo makubwa kabla ya umri wao. Kwa hivyo na hilo kwa wazazi tuhakikishe kwamba na lenyewe tunalifanyia kazi. Watoto wi. Swala lingine ni sinema hizi, tamthilia hizi ambazo tunazifuatilia wakati watoto wapo, nyingine hazina maadili. Lakini pia kwa wasanii wetu, nyimbo wanazozitunga zinaamsha miamko ya watoto kutaka kufanya ngono wakiwa na umri mdogo. Kwa hivyo haya ni sisi na kama serikali, lakini na wasanii, kwa sababu ndio kioo cha jamii, watusaidie kutengeneza nyimbo zenye maadili mazuri, lakini hata video zenye picha nzuri ambazo watoto wataweza kuziangalia. Kama mkoa tumeshaongea na wenzetu wa mabasi, wakati wa kusafiri, filamu zinazoonyeshwa kwenye mabasi na yenyewe inakuwa na maudhui ambayo sio mazuri. Mzazi na mtoto yuko katika basi, inakuja picha za ajabu ajabu mpaka unatamani ufunge macho ili mtoto asione kinachoendelea. Tutaendelea kukagua na kamanda tusaidie katika vituo watakavyopita, trafiki waendelee kukagua kuona kwamba filamu zinazoonyeshwa kule zina maudhui ambayo yatatusaidia.
Mimi kama mwanafunzi wa shule ya sekondari Old Tanga na mdau mkubwa sana wa kupinga ukatili wa kijinsia, nimesimama mbele ya kila mmoja ili kuwaomba wazazi wetu, viongozi wetu, walimu wetu na watu wote ambao wanatuzunguka kutulinda sisi kama watoto dhidi ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia ombi langu kubwa liende kwa watoto sisi wenyewe tuweze kujitunza. Tunapoanza kujiheshimu sisi wenyewe na wengine kutuheshimu inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo niwaombe wote kwamba ulinzi wangu mimi ni jukumu lako wewe. Kwa hiyo unatakiwa unilinde mimi kama mtoto au mzazi wa baadaye, kiongozi wa baadaye, kwa sababu na mimi nawishi siku moja nije kufika stage ambayo hata amefika mgeni rasmi au ACP 3. Kwa hiyo ningependa kama kuwa mdau wa ukatili wa kijinsia zaidi, kwa sababu ukatili wa kijinsia umekuwa ni kikwazo cha mtoto wa kike ama kijana kutimiza malengo yake anayostahili.